E bana, kutoka kwenye studio za Malengo Universe, producer alikuwa ni Mkwizu, alifanya ngoma hii hapa inaitwa Gusa au vipi bana, ya kwake PAWIZO akiwa na T Gwan Togama Chanika. PAWIZO John, ni aje?
Yes. Ah, fresh kama kaa.
Uko vizuri?
Mungu mwema.
Harakati nini?
Mungu mwema baba.
Au sio?
Yeah.
Mara upo mara haupo.
Ah, amna mimi nipo.
Eti eh?
Yeah.
Jana nimekuona pale ofisini kwa brother pale. Umekuwa DJ unapiga kopo zako tu, nikasema nilikuwa na mama Nathan nikamwambia mwanangu PAWIZO huyo anajibrand.
Amna, sometimes lazima ujisikilize kile kitu unachokifanya. Yeah, ni kweli au uongo. Kwa hiyo sometimes lazima uanze kusikiliza wewe kwanza.
Majibu umetoka nayo yapi mara baada ya kujisikiliza hiyo jana? Uliona ni kweli au uongo?
Ah, ni kweli.
Kwamba wewe ni mnoma.
Ah, ni kweli.
Na au sio bana eh?
Haipingiki.
Oh yeah. Track ya mwisho kutoka kwako ilikuwa ngoma gani?
Ilikuwa mwaka wangu.
Mwaka wangu wa kutoboa.
Yeah. Ah, mwaka wangu ni wimbo ambao ulikuwa ni inspiration kwamba inaongelea kwamba unapokuwa unapambana katika ndoto fulani kwamba muda unaopata mafanikio ule ndio unakuwa mwaka wako. Yeah.
Kuna mwanao unamwaminia sana sasa hizi, naona ndo mtu ambaye anagusagusa kazi zako. Tizo Touch.
Yeah, asema mimi na rekodi na kila producer.
Hivi eh?
Kwa sababu kwa mfano kuna project ambayo naiachia tena mpya hii kafanya Junior Konki.
Ah, nafahamu kwamba vile ni Mkwizu, kama sio Mkwizu yule jamaa wa Mafinga.
Yeah. Ah, Tizo, yeah, hata Tizo naye pia na kazi naye kadhaa ambazo nimefanya naye. Mkwizu pia sasa hivi naye na kazi na nimefanya naye. Kwa hiyo mimi najaribu kufanya na kila producer tu.
Au sio eh?
Yeah.
Sema haikuwa exclusive kwetu leo, umeniambia una jambo pia.
Yeah.
Uko na mchongo gani?
Ah, bwana, siku ya tarehe 3 mwezi wa 11 nitakuwa nazindua video.
Oh yeah?
Yeah, ni wimbo mpya. Kwa hiyo inatoka na video complete, yani kwamba nitakuwa na launch video.
Ah.
Yeah.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma inaitwa Nimekubali.
Nimekubali.
Yeah.
Tayari iko mtandaoni tukasikize audio.
Hapana.
Kwa hiyo kazitokea audio na video pamoja.
Inatoka yote kwa pamoja. Yeah.
Kwa nini?
Ah, basi tu nimeona iwe surprise kwa mashabiki wangu kwa sababu unajua unapokuja wewe lazima washtue mashabiki.
Au huna imani na ngoma mwanangu?
Ah, sio sina imani na ngoma, nisingefanya hadi video kabisa. Yeah.
Maana wajomba siku hizi wana ile kwamba wanataka kusikia yani audio iende, wakiona fresh. Mfano nilikuwa nafanya interview na nani juzi kati hapa. Alikuwa ni nani akaniambia bwana nataka hiyo audio iendeende kwanza then ndo tuje tuachie video kwa ajili ya kuzingatia maokoto.
Ah, hapana, mimi nimeachia tu yote kwa pamoja.
Una imani na audio yako?
Na imani na audio yangu.
Kafanya nani?
Kafanya Junior Konki.
Ah, ndio hiyo amefanya Junior Konki.
Yeah.
Junior Konki mzuri sana, yuko poa, ni moja kati ya maproducer wazuri.
Yeah, ukiona mpaka mastaa wanamwamini wanafanya kazi na yeye, nadhani ni producer mkubwa kwa sababu kazi
Star gani sasa naanza kumpa kutujaza?
sio kuwajaza, kazi mpya kwa wanaofuatilia, mashabiki wanaofuatilia kazi mpya aliyoifanya nani Junior Konki ni ya Best Naso, nadhani ni project ambayo ameiachia karibuni.
Sasa ndo mnavimbia huko.
So tunavimbia huko kwa sababu kama ukishaona yule ni msanii mkubwa anaelewa mziki mzuri uko wapi.
Na kafanya mixing pia nadhani kwenye ngoma ya Bright na B2K.
Yeah.
Ile ngoma ilirekodiwa kwenye studio zangu pale Gami Creation.
Ah, kumbe project ndio ilianzia pale.
Ilifanyika pale, producer alikuwa Meki, au sio bana?
Ndio. Yeah.
Walivyofanya mixing akaenda kufanya Junior Konki. Nadhani B2K hakuniamini mimi wala hakumwamini Meki. Ikabidi akafanya Junior Konki. Kwa hiyo nampa maua yake pia Junior Konki kwamba yes.
Yeah, nadhani kama mimi mwenyewe kama nilifanya chaguo, ina maana na wenzangu wanafanya chaguo kwamba ujue ni mtu ambaye anakuja vizuri kwa kweli. Yeah.
Au sio bana?
Yeah.
Ilikuwaje wewe kumselect Junior Konki? Au ni washikaji ukapata beat ukafanya nini?
Yeah, nilienda pale nikapata beat, ile beat ndio nikarudi nayo kwa sababu mimi na kawaida kama nikiona beat kali au naweza nikafanya kitu, nikaichukua, mwisho wa siku nikaja nikaandika, nikapandisha, tukafanya project.
Wewe unaga zile vibes za kufanya hapo hapo, tunaandika hapo hapo mdogo mdogo. Alitutesa mwanao Right Maker, namuona hapa. Kuna ngoma moja shai kumrekodi, anakaa anatengeneza maneno, ngoma moja inaitwa Noma hiyo.
Ah, unajua ngoja nikwambie kwenye safari ya mziki kwamba kuna beat ambazo unaweza kaandika kwa hapo hapo, alafu kuna beat pia inabidi utulie nayo. Kwa hiyo sasa lazima wewe msanii wewe una sikio sana. Ni kuna beat nyingine ukiandikia pale pale lazima itakukimbiza kivyovyote kwamba inahitaji utulivu. Ya, kuna beat za kuandika kwa vibe la pale pale. Pia kuna beat nyingine inabidi urudi kwanza uisikilize sana beat yani ndio ujue upitaje yani.
Vitu gani ambavyo wewe unazingatia kwenye beat?
Ah, vitu ambavyo nazingatia mimi kwamba yani kwamba beat yenyewe isiwe mzigo kwangu. Kwamba unajua lazima tuongelee tu ule ukweli kwamba kabla msanii hata hujaimba Lazima uhakikishe make sure hata beat yenyewe pia inakubeba.
Unaona kabisa unaimudu pia.
Yeah. Yeah.
Na ikubebe pia msanii.
Ikubebe pia, ndio wanachofanya wasanii wenzetu ambao niwaibie siri yani wa mastaa kama ukifuatilia wanaangalia kwa beat yenyewe, unakuta tu ikishapiga beat tu inambeba msanii hata kabla hajaimba.
Ndio hata nikilia tu watu tunaondoka huko.
Kwani si yule anaitwa nani? Steve Mweusi yule sikalia kwenye wimbo yule, lakini si umeenda? Yeah.
Oh yeah. Una mapiano ngapi mpaka sasa hivi?
Sina mapiano mimi hata moja.
Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini hujafanya?
Sijafanya kwa sababu so chaguo la moyo wangu mimi kufanya mapiano.
Mkana Mkwizu hujafanya mapiano kabisa.
Amenishawishi sana yani. Amenipa beat yani, lakini wapi?
Basi nikupongeze kwa hiyo, huo ni ukomavu. Yaani katika ukomavu huo ni ukomavu. Yaani ukijiona msanii umejipata huko.
Yeah. Yaani sio uongo kwa sababu Mkwizu kanipa beat zaidi ya tatu zote nazikataa. Namwambia bwana, hebu pitisha huko.
Huo ni ukomavu. Nilikuwa nazungumza na msanii mmoja hapa, akawa anawaambia wasanii kwamba ili kujipata ni lazima ujitafute, kwa sababu hakuna msanii ambaye amewahi kutoboa kupitia trending music.
Yeah. Sana.
Maana muziki unao trend sana sana unakuwa ni wa mastaa.
Wa mastaa.
Lakini ukiangalia
Brother, sasa hivi huwezi kwenda kuimba chapati sasa hivi.
umeona bana eh?
Yani wewe sasa hivi ndio unatafuta ni kutoka ukaimbe chapati. Hebu imba huo wimbo uone kama utaenda.
Autoboy. Kwa lazima ujipate kwenye engo yako.
Hauwezi kutoboa.
Japo kwenye engo yako unatuchanganya sana, unakuwa na vibe fulani hivi.
Yeah. Mimi na vibe tofauti tofauti kwa sababu mimi mara nyingi sana muziki wangu hela napatia kwenye kupiga show. Yeah. Kwa hiyo sasa mashabiki wangu sipendagi kuwalisha kitu cha aina moja. Ndio maana wanaweza kapiga hivi.
Okay.
Kuna sehemu zingine wananiambia, "Wewe, huu wimbo sio wako huu. Unapiga wimbo wa nani huu sio wako?" Yaani kwamba ndio hivyo yani. Upo sahihi.
Kuna msimu ulikuwa unanipa hizo plani za show kuzunguka na Bwana China Sonata. Ile ziara nahisi ilikufa ile, haikufanikiwa ile.
Sahihi. Sasa unakuta China mwenyewe, yani brother I say, da. Kwanza namtafuta sana brother zangu China.
Yupo?
Anitafute.
Sijamuona mwenyewe kitambo sana.
Imekuwa ngumu, ndio maana anasema tu mtu yote atakayemkamata China amwambie anitafute.
Ile ziara yenu ilikwama wapi?
Ziara yetu kwamba unakuja kukuta vitu unavyokuwa unapanga, mnavyokuwa na ile plan ya kupanga kwamba kila mtu anakuwa na passion ile ya kusema da, tufanye kweli hichi kitu aisee, kweli kitaenda nini nini. Anakuwa na support sana vile, lakini mwisho wa siku ukija kwenye utekelezaji, inakuwa ngumu sana. Na hiyo hata kwa wasanii wenzangu pia.
Oh yeah?
Mimi unajua so mnyimi wa labda kwa kitu ambacho labda nataka kukifanya nini, ndio maana mimi nawashirikisha sana wasanii kuhusiana na swala labda la kuungana kwa pamoja kwamba tu tunaandaa nini, tunaandaa show. Naamini sana kwenye umoja kwa sababu naamini kuna shabiki anamhitaji Jay Shine, kuna shabiki anamhitaji Lightmaker, kuna shabiki anamhitaji B2K, kuna shabiki anamhitaji, kila mtu ana watu wake ambao ana mafansi. Kwa hiyo sasa tunaweza kuunganisha mafansi. Kwa hiyo unakuta katika kuongea vile inakuwa mnaongea sana kwa passion kubwa sana, lakini mwisho wa siku inakuwa sio tofauti.
Siku moja nilipata mwaliko Njombe, kulikuwa kuna kikao, kuna dada moja hivi ni mwanasheria, lakini pia alikuwepo na afisa utamaduni pale Njombe.
Yes.
Wakawa wanazungumzia kutengeneza umoja kwa wasanii. Oya, tutengeneze umoja wa wasanii, wao na umoja wao wasapoteane. Nikamwambia mimi ili kufanikiwa mziki wa Njombe tunatakiwa tuwagombanishe sana wasanii, tusiwe na umoja. Wakaniambia haiwezekani, umoja ni nguvu. Nikamwambia hapana.
Kweli.
Mziki wa Tanzania umekaa kibifu bifu. Yaani watu wakiona PAWIZO anashindana na B2K inakuwa ina make sense. Na ndio maana unakuta imeshindikana kuunganisha Diamond na Alikiba.
Alikiba, sahihi.
Harmonize angetaka kuwa fair na Diamond, huenda asingekuwa Harmonize huyu.
Sana.
Kwa wakati mwingine lazima tutengeneze ushindani, ushindani uende sokoni ukapambanie huko.
Sana. Yeah, kibiashara ipo hivyo.
Kwa hiyo ukitaka huruma ya umoja tutachelewa.
Unajua lengo langu sio huruma ya umoja. Lengo langu mimi ilikuwa kuunganisha kwamba tufanye hata show kwa pamoja. Unajua kuna wengine wanakuja tu wanatambulisha wimbo hapo kwa Brother Gami, unakuja kumuuliza bwana, baada ya kuja kutambulisha ule wimbo kilichofuata mbele ni nini? Unakuta show hajapiga hata moja. Kwa hiyo pale hata wewe mwenyewe mtangazaji inakupa kwamba unakuwa huna ile.
Yeah. Mimi naona huwa natoa shout out pia kwako, unaonaga unafanya show zako chaka tu chaka.
Yeah.
Kuna Msango HD naye amekuwa anaandaa chaka tu chaka. Nimemuona pia Mdalingwa,
Mdalingwa pia. Yeah, Mdalingwa mimi nimemtafuta hadi kumtafuta yani kwa sababu nilipenda kitu anachokifanya at the same na mimi. Yeah, na najua Suni wanaweza watu wakatukuta wote.
Mdalingwa yeye naye ana chaka tu chaka zake Mdalingwa.
Yaani mimi napenda yule mtu ambaye anajipambania. Napenda sana harakati.
Alafu Mdalingwa namtafuta ujue, sijampata muda mrefu.
Nani Mdalingwa?
Toka amejipata amenikimbia. Nyinyi wasanii mpoje? Mdalingwa nimempigia ngoma mtoto wa mama mkwe imeenda amefanya shows nini nini kanikimbia.
Blaza, yani hapo kitu kikubwa ambacho mimi nakwambia, wewe usiangalie nyuma. Endelea tu kusupport wengine nini, ila mtu kama yeye atakumbuka, atakuja kukumbuka kwamba huyu brother amenifanya. Kwa sababu mimi hata kuna wasanii mimi nimewabeba, nimeenda nao kwenye show, nimerekodi nao, tumepiga nao collab bure kabisa, lakini nao kwenye show Wanafika pale wamelewa, wanaanza kukutukana tena wewe mtu ambao umewapeleka kwenye show. Sijui kama unanielewa hicho kitu.
Noma sana. Okay jamaangu.
Yeah.
Hebu ongea na mashabiki zako kuhusiana na tukio lako tukamilishe pia. Nadhani time sio nzuri kwetu leo, haikuwa official.
Yeah, bwana, mimi nawakaribisha sana mashabiki wangu kwamba nitakuwa siku ya tarehe 3 mwezi wa 11 hapo DS Hotel, nitakuwa na launch video, naachia video yani ya wimbo wangu mpya kabisa unaitwa Nimekubali. Yeah, kwa mara ya kwanza ndo utaruka pale. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Tiketi bado zinauzwa, tiketi bado ni nyingi sana. Tuna tiketi za shilingi 5,000 kwa kawaida na VIP tuna tiketi za shilingi 10,000.
Oh yeah.
Nadhani ipo hivyo. Yeah.
5,000 kwa 10,000 wanazipata wapi?
Wanazipata kwa Lightmaker, wanazipata Mangula Kusini Studio.
Lightmaker ile ofisi inaitwaje pale? Ah, Kusini Studio, okay?
Yeah. Labda asogee na yeye mwenyewe aje.
Oh yeah. Lightmaker.
Yeah.
Niambie mzee wangu.
Kaka.
Kwa hiyo ofisini pale tiketi zipo uhakika.
Yeah, watu wakifika pale Kusini Studio ya wanapata tickets pale kwa ajili ya show ya PAWIZO.
Ya au sio eh? Upo jirani na soko la mbao.
Yeah, jirani na soko la mbao nje ya panda ya kanisa la KKKT Mji Mwema.
Okay?
Yes.
Na haina noma, haina noma mzee wangu. Oh yeah, hepa hizo.
Yeah, kwa hiyo nawakaribisha sana kwa sababu mimi na muda mrefu sana sijafanya show hapa Makambako. Yeah, official show yangu mimi mwenyewe sijaifanya. Watu wengi walikuwa wakimiss sana kwamba nataka tukutane ili tuweze kufanya performance pale, na kutoka kuna performance ya wasanii tofauti tofauti kwamba ndani ya Makambako na nje ya Makambako. Pia tutakata keki pale, pia tutakuwa tuna launch kama hivyo, tutacheza magoma ya aina tofauti tofauti, bila kusahau performance za wasanii nje ya Makambako pia watakuwepo.
Hivi DS pale kuna ukumbi?
Yeah, kwa kule nyuma hivi. Yeah.
Ah. Unataka ujaze ule uwanja mzee wangu.
Achana na uwanja, yani achana hata na uwanja. Yani mimi kitu kikubwa ni kuonana tu na mashabiki wangu.
Eh.
Yeah.
Sasa ndio hivyo tuanze kampeni kabisa tuanze tukaujaze ule uwanja wa DS ama.
Mimi nadhani tutakuwa na concert karibuni pia ambayo itaunganisha wasanii tofauti tofauti. Hiyo ndio itakuwa rasmi. Ila kwa sasa hivi tu tumetaka tu kufanya kitu na mashabiki wetu, kwamba kushare na mashabiki wetu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nawakaribisha sana yani.
Kodi, uzingatiaji wa mavazi. Kuna kodi yoyote ambayo umeiweka au yoyote aje ampendeze?
Aje tu amependeza, aje tu amewaka, mimi sina masharti vile nini.
Namba za simu PAWIZO.
Namba za simu kama ukitaka tiketi ni cheki kwa 0745 13 57 51.
Rudia tena PAWIZO.
0745 13 57 51.
Eh bana, pamoja mimi nashukuru kwa time yako aisee.
Nashukuru sana One Love, nawapenda sana mashabiki wangu. Najua mtakuja kwa wingi, mtajaa kwa wingi. Asante.
Anaitwa PAWIZO au sio bana? Kwa hiyo ngoma yake nadhani Ijumaa tutaipata, Jumatatu tutaamka nayo hapa na harakati zingine ziende sawa. Nitarudi na Diki ya Built, utulie.
Jirani, vifaranga wangu hawa.